Hapa panaitwa Uchumi Zone, karibu sana. Wizara ya Habari, Utalii na Michezo ya Zanzibar imeandaa maonyesho ya magari ya kizamani visiwani humo, na hii ikiwa ni mkakati wa kukuza pato la visiwa hivyo kupitia sekta ya utalii. Aziza Kindamba ameandaa taarifa ifuatayo, inasomwa kwako na Asia Matona.
Visiwa vya Zanzibar ni miongoni mwa maeneo yanayotajwa kuwa na mvuto mkubwa wa kitalii, hali inayochochea kuwepo na idadi kubwa ya watalii wanaotembelea visiwa hivyo kutoka maeneo mbalimbali duniani. Licha ya sifa hizo, bado serikali imekuwa ikiendelea kuhakikisha inatengeneza mazingira bora ya kuvutia watalii ili kuinua pato la taifa na maisha ya Wazanzibari kwa ujumla. Rashid Ali Juma ni waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo wa Zanzibar, anaelezea kuhusu maonyesho ya magari ya zamani yaliyoandaliwa ili kuendelea kukuza zaidi mazingira ya utalii wa visiwa hivyo.
Ukifika pale hili gari ni kivutio kimoja kwa watalii kuja kulitazama. Suala lilikuwa linaonekana limepaki hapa, haliwezi kwenda, hili gari linatumika namna gani? Lakini kwa sasa hivi watalii walio wengi, ambayo sasa hivi takriban tuna asilimia kubwa ya utalii katika season hivi ilivyoanza, watashuhudia haya yakiwa safarini.
Magari hayo ambayo kwa sasa yamekuwa adimu kutumika na baadhi ya watu, yamekuwa yakitumiwa na baadhi ya viongozi wa kitaifa na watu wenye wadhifa au kipato kikubwa, kama anavyobainisha Waziri Juma.
Magari haya yalikuwa yakitumika na wakuu wa nchi wakati huo. Kwa hivyo ndio maana hii advertisement inaweza ikawa more attractive, kwa sababu kwa wakati ule gari hii ilikuwa inapandiwa na mfalme wa nchi. Gari kama hii haikuwa mtu wa kawaida rahisi kuendesha gari kama hii.
Katika hatua nyingine, waziri huyo akaelezea namna ambavyo magari hayo yatakuwa yakifanya safari zake katika maonyesho na kuwataka Wazanzibari kujitokeza kwa wingi kushuhudia kivutio hicho.
Msafara huu utaenda zaidi ya kilomita 30 kwenda na kurudi, lakini tutaonesha umahiri wa gari hizi kwamba bado zina resist, zinaweza kuingia kwenye barabara na zinaweza zikawa kivutio kikubwa.
Maonyesho hayo yatakayofanyika visiwani humo Agosti 26 mwaka huu yanatarajiwa kuibua fursa mpya katika soko la utalii kwenye visiwa hivyo, ukiwa ni mkakati wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kukuza pato la Zanzibar kupitia utalii.